Karibuni sana katika mkutano wetu huu ambao bila shaka tunaelekea katika michuano ya Kombe la Muungano ambayo kwa muda mrefu sana mashindano ambayo hayakuwepo zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo yamerejea tena visiwani Zanzibar, na kama ambavyo taarifa awali tulizozitoa kwamba kwa msimu huu yakiwa na sura kama ya uzinduzi yatakuwa na timu nne ambazo ni Simba, KVZ, KMKM pamoja na timu ya Azam. Kwa hiyo ni timu nne hizo ndizo ambazo kwa msimu huu zitashiriki. Kwa hiyo kwa ratiba kesho inatuambia kwamba Simba wataanza kucheza na KVZ, na kama ambavyo taratibu kabla ya kwenda katika mchezo huo timu mbili kwa maana makocha lazima wazungumze na wanahabari. Lakini kabla ya kuwasikiliza makocha, pia ni wakumbushe watazamaji, wananchi wote kwa ujumla popote pale ambapo wakati huu mnafuatilia matangazo haya kupitia Azam Television kwamba viingilio kesho tumetangaza kwamba vinaanza shilingi 2000 kwa jukwaa la mzunguko, lakini Urusi itakuwa ni shilingi 3000, majukwaa ya Wings itakuwa ni shilingi 5000, lakini VVIP itakuwa ni shilingi 20,000 na kutakuwa na tiketi maalum ambayo hiyo itakuwa ni shilingi 50,000 kwa maana ya kwa mechi zote. Ukikata tiketi hiyo 50,000 utatazama mechi zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa hiyo, sasa nirudi kwa Simba ambao tuko hapa na kocha Suleiman Matola ambaye atatueleza sasa wamekuwa mara ya kwanza wanaandika historia hii sasa baada ya miaka 20 wao wanakuwa ni miongoni mwa timu za mwanzo kushiriki michuano hii ya Kombe la Muungano. Kocha, karibu sana Zanzibar, na kama nilivyotambulisha hapo awali kwamba baada ya miaka 20 mashindano ya Muungano yamerejea na nyinyi kwa mara ya kwanza mnashiriki tena. Karibuni, mmejiandaaje? Kesho mnacheza na KVZ.
Ya, nafikiri ni baada ya miaka 20 ligi ya Muungano inarejea tena, na mnakumbuka mara ya mwisho kabisa tulikuwa sisi ndo mabingwa wa mashindano haya. Kwa hiyo tunajisikia faraja kuwa katika timu nne ambazo zimekuja kurudisha ligi hii, lakini tumekuja tena kama bingwa mtetezi kwa sababu sisi ndo tulikuwa mara mwisho tumechukua ubingwa. Tumekuja vizuri baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho. Tumeingia leo Zanzibari na tumeshajiandaa kabisa vizuri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho.
Sawa Matola, kama kutakuwa na swali kutoka kwa wanahabari kabla pia kumsikia captain, naomba ujajitambulisha jina na chombo unachotokea.
Mwalimu.
Karibu.
Sawa, kwa majina naitwa Omar Kula kutoka 92.5 FM.
Ndio.
Coach, kwanza habari za jioni.
Salama sana.
Kwa uhalisia, tuzungumzie uhalisia ni kwamba mna takriban michezo minne hamjapata matokeo, tuki include mechi mbili za CAF Champions League dhidi ya Al Ahly na michezo mingine ya ligi, na mchezo wa mwisho umetoka kupoteza dhidi ya watani wenu. Kuelekea kwenye michuano hii, as tumesikia hapo, ni michuano ambayo inarudi baada ya miaka 20 kupita. Tutegemee kitu gani kutoka kwa Simba? Simba ambayo haijapata matokeo katika michezo minne. Wana Simba wanahitaji matokeo. Mnaweza mkaitumia michuano hii kama redemption ama tutegemee kitu gani?
Ya, kwanza kwetu sisi tunashukuru baada ya kumaliza mechi yetu na kupoteza kama unavyosema, kweli tuna karibuni takriban mechi 4-5 hatujapata matokeo kwenye timu kubwa kama Simba. Kiukweli ni jambo linakuwa ni gumu sana. Tunalitambua hilo, kwa hiyo tumekuja kuchukua mashindano haya ni kama sehemu ya kurekebisha makosa yetu ili tukamalize ligi ya Tanzania vizuri kabisa.
Naam, karibu.
Mimi naitwa Fatari Ramadhan kutokea shirika la utangazaji Zanzibar. Mwalimu, nilikuwa nataka kujua kutokea kwenye mchezo ambao umepoteza na kuja kwenye ratiba ya Muungano, umepata muda wa kutosha kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huu, na je, wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao mnawafahamu na mnaingiaje katika mchezo wa kesho?
Ya, nafikiri baada ya kumaliza mechi yetu na Mtani tulikuwa tuna mechi tulitakiwa tucheze kesho tena mechi. Kwa hiyo nafikiri ni kama ratiba ya Muungano imekuja kuingia kwenye ratiba yetu ambayo ilikuwa tunacheza ligi. Kwa hiyo maandalizi yake yapo vile vile kama ambavyo tulikuwa tumejiandaa kwenda kucheza katika mechi yetu ya ligi. Wapinzani wetu sote nasema mpira umebadilika, Wazanzibari wamekuwa na timu nzuri na wamekuwa wakileta upinzani, wakitoa upinzani mkubwa sana kwenye timu kutoka bara. Kwa hiyo sitarajii kama kutakuwa na mechi rahisi. Kwa hiyo sisi pamoja na ugumu tutajitahidi tupate matokeo katika mchezo wa kesho na kutinga kwenye hatua inayofuata.
Swali jingine?
Mi niko na swali moja tu.
Ndio.
Naitwa Mtuma natokea Azam. Kubwa nataka kujua tu kikosi chake chote kipo kamili au kuna mapungufu ya wachezaji watakaoshiriki kuanzia kesho, na kama yapo ni yapo kwa sababu zipi?
Ya, kikweli tumekuja na wachezaji wote kamili isipokuwa tuna injuries kama Inoki Enonga Baka tutamkosa baada ya kuumia katika game yetu ya mtani, lakini vile vile tuna injury mtu kama Shomari Kapombe bado anasumbuliwa, lakini wachezaji wote waliokuja tofauti na wao wako vizuri kabisa na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Sawa, Matola, tunakushukuru sana na tumpe.